Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Komenti za waja bado zimekuwa ni nyingi kweli kweli. Baada ya kuonekana bwana Shakibu yuko zake na Tiffah wana enjoy. Shakibu yuko zake na Tiffah wana enjoy. Komenti za watu zimekuwa ni nyingi. Kila mmoja akijaribu kuongea lake. Huyu akaja akasema mwambie Diamond Platnumz awe makini, Tiffah asije du fanyiwa vitu vibaya na baba wa kambo. Huyu akaja akasema kwamba sasa wivu unamla Zari. Huyu akaja akasema yeye si funua funua, huyo Diamond Platnumz ataisoma namba kama tulivyokubaliana. Jamani wadada, watoto watafutiwe anko. Huyu akaja akasema pia kwamba oh, by the way, aliyeposti aliweza kuandika tu caption ambayo inasema kwamba mwambieni Diamond Platnumz kuwa kuna mtu anamsaidia kulea watoto wake, so asiwe na wasiwasi. Huyu akaja akasema kwamba mwambieni Diamond Platnumz awe makini. Huyu akaja akasema kwamba hivi hawa watu jamani, wanaleta wanaume ndani ya nyumba zao na wana watoto wadogo wa kike, wanakuaga na moyo gani jamani? Maana mimi hata bafuni siwezi enda kwa amani. Huyu akaja akasema kama wewe ulifanyiwa kitu utotoni, lazima mawazo kama hayo uwe nayo, sababu unakuwa na kumbukumbu. Anasema sio wanaume wote washenzi, lakini pia huyo sio hawala bali ni mume wake wa ndoa. Huyu akaja akasema kwamba nyie hamjaelewa, hamjalelewa na baba wa kambo. Anasema kwamba nyie ndo mnatupigia kelele tu. Huyu akaja akasema kwamba Wema kulea mtoto wa tunda ana moyo safi sana, ila Watanzania Zazi Boss Lady huwa anaumia sana na life, ila Watanzania Zazi Boss Lady huwa mnaumia sana na lifestyle yake. Mbona Watanzania mna wivu sana kushinda hata Mondi wanaosema atambaka mtoto? Nyie wazazi wenu waliwa Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba I'm here reading bitter comment. Huyu akaja akasema ila ana upendo sana huyu kijana. Kwa sababu kwamba huyu kijana anamuonea huruma sana, umaskini unamfanya apelekeshwe sana kwenye mapenzi. Yaani Zazi Boss Lady anamfanya vile atakavyo. Anasema alafu eti mnasema huyu kijana tajiri. Tajiri hana muda wa kufanya huu upuuzi. Ni maskini ndo hufanywa hivi. Aonekane kabisa hana furaha maskini. Anaonekana kabisa hana furaha maskini. Huyu akaja akasema mmezoea pesa ndo mapenzi, hamjui mapenzi halisi, hamjui mapenzi halisi ndo maana kaeni hapo kwa kutulia, awaoneshe kuwa kuna vitu ambavyo hata uwe tajiri vipi huwezi kununua. Na kwa Zazi Boss Lady, kwani Zazi Boss Lady ana njaa gani? Anapambana apambane kuolewa na mwanaume tajiri, ana njaa gani? Yakaja akasema baba mlezi ongera. Yakaja akasema ukipenda huwa penda na boga lake. Mbona Tanzania wanaume wanaowapenda wanapenda na watoto wenu bado hamjasema na mpaka mseme. Yakaja akasema pia kwamba sasa hapo kuna mpango wa kumuasirisha Mondi, wa kumkasirisha Mondi, aamue kuwachukua watoto wake. Hapo sasa kazi ianze. Zazi Boss Lady ana mipango yake bwana, utaona suni migogoro itaanza tena. Anasema na ndo mpango wa Zari. Anasema kwamba anasema isipo Mondi naye muhuni. Yani jamani, huyu alichokiandika anakijua mwenyewe. Kwa sababu kwa maana Diamond Platnumz akienda South Africa kuona watoto inabidi haka kajamaa akampishe Mondi, si ndio? Huyu akaja akasema kwamba Tiffah kwenye 1 na 2. Kwa sababu kwamba watu sasa hivi wamebadilika sana. Zari Boss Lady awe makini na huyo mwanaume, asiache watoto wazoeane sana na huyo mwanaume, atalia kilio cha mbwa. Kwa sababu kwamba baba bora, mwanaume bora ni yule anayetakiwa na familia yake karibu, anayekuwa na familia yake karibu na kuwa supported for everything. Sasa wewe baba uko mtaa anasema kwamba uko mtaa, akaandika tusi pale. Anasema kazi kuhangaika na kina chapati, kwa nini usilelewe watoto wako? Hiyo anayoifanya Shakibu ndo dharau kubwa sana kwa Diamond Platnumz. Angalia wasanii wenzake wakubwa na watoto wao, kila wanakoenda wako nao, hata wakienda kwenye show wanaenda na watoto wao kama likizo watoto kama likizo kwamba hata kwenye show wanaenda na watoto wao kama likizo. Watoto ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na ukicheza unaweza kupata pigo kwa kutuhudumia watoto wako vizuri, sio kwa pesa tu, vile kuwa karibu na kwamba vile kuwa na karibu nao inakuwa ni baraka kweli kweli. Sheikh Shakibu anasema chukua maua yako aisee, uko vizuri kweli kweli. Okay. Mwingine pia akaja akasema maskini watoto wana shida, hivi haki kabisa za watoto zinasemaje? Anasema kwamba anachukia hii tabia watoto kuwalazimisha kubonde na mababa wa mchongo. Kwa huyu hapa anahisi kwamba Zari the Boss Lady kawalazimisha watoto wa bondi na baba yao wa kambo ambaye ni Shakibu. Kwa sababu kwamba sasa unachukia kwani watoto ni wako, baba wa mchongo kwani wanaishi kwako. Mmoja akaja akasema itabidi akatukana hapa kwa sababu kwamba chunga kwako, chunga wa kwako na bwana wa mchongo. Anasema wazali waachie. Kwa sababu kwamba tafuta hela upunguze kuandika ese. Kwa sababu kwamba watoto hawalazimishwi, nategemeana na upendo aliyouonesha baba kwa watoto, na usisahau wanandoa tayari. Kwa sababu kwamba shida baba yao hataki kuwapa upendo. Mwingine pia akaja akasema wache ufala, wana shida gani kwani? Wewe ndo una shida na wivu, wacha makasiriko shetani wewe. Yakaja akasema soma vizuri, sijasema bwana wa mchongo, nimesema baba wa mchongo. Anasema baba wa kubondisha na mtoto lazima uhakikishe ni very mature na amemaanisha kulasti kwenye hilo husiano. Maana ukimwattach mtoto kwa mtu in case ya tukio ujue na mwanao ataathirika. Bora athari iwe upande wa mama tu na sio mpaka kwa upande wa watoto. Okay, so hapa nimemuelewa. Anasema ikitokea hapo labda hawa watoto wamemzoea sana Shakibu, alafu Shakibu akaja akaachana na Zari the Boss Lady, kwamba watoto wataumia lakini pia na Zari ataumia. So ni bora ingekomea tu kwa Zari alafu watoto. Okay, sawa. Huyu akaja akasema kwamba Mama Dangote alimwattack kwamba alimwattach Diamond Platnumz kwa Mzee Abdul na bado wakaachana, lakini maisha yao yaliendelea vizuri tu. Kwa sababu kwamba kulazimishwa nani, kwamba kalazimishwa nani? Huyu binti ni mdogo, anapenda baba na baba yupo na baba hayupo, haina jinsi. Anasema kwamba aliyekuwepo ndo father haswa kwamba haswa akikuonesha mapenzi ya dhati. Naona bwana. So hapa anasema Tiffah anapenda baba lakini baba hayupo.